Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Ya mimi ni Sudi Mnette.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo, msomaji ni Jacob Safari. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa kuelekea Zaporizhia licha ya mashambulizi yanayoendelea. Taiwan yaidungua ndege isiyokuwa na rubani katika kisiwa chake. Na ripoti ya Umoja wa Mataifa yapata kulikuwa na ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu huko Xinjiang, China. Habari kamili. Kiev. Wachunguzi wa Umoja wa Mataifa wameapa kuendelea na ziara yao kuelekea katika kinu cha nyuklia kinachoshikiliwa na Urusi kusini mwa Ukraine licha ya shambulizi lililofanyika mapema leo katika mji uliopo karibu na kinu hicho. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati ya atomiki Rafael Grossi amewaambia waandishi wa habari kabla kuondoka na ujumbe wake kwamba wanafahamu hali ilivyo na kwamba kumekuwa na mashambulizi yaliyofanyika, ila hilo haliwezi kuwazuia.
We believe that we can proceed with this. We have a very important mission to accomplish.
Tunaamini tunaweza kuendelea na ziara hii. Tuna jukumu muhimu sana la kukamilisha.
As you know, we are going to start immediately an assessment of the security and the safety situation at the plant as it is right now.
Kama mnavyojua, tunaanza mara moja ukaguzi wa ulinzi na hali ya usalama katika kinu hicho kama ilivyo sasa hivi.
Kulingana na meya wa mji wa Energodar Dmytro Orlov, tangu alfajiri ya leo majeshi ya Urusi yameushambulia mji huo ulio karibu na kinu hicho kwa kutumia silaha za kisasa na maroketi. Ila Urusi inaituhumu Ukraine kwa kuingiza hadi wanajeshi 60 waliofika katika eneo karibu na kinu hicho asubuhi ya leo, na kwamba majeshi ya Urusi yalikuwa tu yamechukua hatua za kumzuia adui. Taipei. Jeshi la Taiwan kwa mara ya kwanza leo limeidungua ndege moja isiyokuwa na rubani iliyoingia katika anga yake karibu na kisiwa kimoja kidogo kilichoko karibu na pwani ya China. Haya yanafanyika baada ya serikali ya Taiwan kuahidi kuchukua hatua mpya kali kukabiliana na ongezeko la kile inachosema ni uvamizi. Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taiwan, kamandi ya ulinzi ya Kinmen, ambacho ni kikundi cha visiwa vinavyotawaliwa na Taiwan mkabala na miji ya China ya Xiamen na Quanzhou, ndege hiyo isiyokuwa na rubani iliingia katika eneo la anga lililo chini ya mamlaka ya Taiwan. Serikali ya Taiwan inasema haitofanya uchokozi au kuongeza mivutano, ila imeghadhabishwa na visa vingi vya ndege zisizo na rubani za China kuingia katika anga ya visiwa inavyovidhibiti. Geneva. Umoja wa Mataifa umetoa ripoti ya ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika mkoa wa Xinjiang nchini China. Ripoti hiyo inasema madai ya mateso ni kweli na kuna uwezekano kwamba kulifanyika uhalifu dhidi ya binadamu. Hata hivyo, ripoti hiyo haikuyataja yaliyofanyika huko kama mauaji ya halaiki. Ripoti hiyo iliyosubiriwa kwa muda mrefu imeonyesha msururu wa ukiukaji wa haki za binadamu dhidi ya watu wa jamii ya Uighur na jamii zingine za Waislamu walio wachache katika eneo hilo la magharibi mwa nchi hiyo. Madai hayo ya mateso kwa muda mrefu yamekuwa yakizungumziwa na makundi ya wanaharakati, mataifa ya magharibi na jamii ya Wauighur walio uhamishoni. Umoja wa Mataifa unasema dunia sasa inastahili kuiangalia kwa makini hali ya haki za binadamu ya Xinjiang. Mkuu wa shirika la haki za binadamu la Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesema sasa kunahitajika ukaguzi mkubwa wa hali ya haki za binadamu huko Xinjiang. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW hapa mjini Bonn. Addis Abeba. Majeshi ya serikali za Ethiopia na Eritrea leo yamefanya mashambulizi yaliyowalenga wapiganaji wa Tigray kaskazini mwa Ethiopia. Taarifa iliyoandikwa kwenye mtandao wa Twitter na msemaji wa wapiganaji wa Tigray Getachew Reda imesema majeshi ya serikali hizo yamefanya mashambulizi makubwa mapema leo katika eneo la Adiabo kaskazini magharibi mwa Tigray. Msemaji wa serikali ya Ethiopia Legesse Tulu, msemaji wa jeshi Kanali Getnet Adane Na msemaji wa waziri mkuu Billene Seyoum wote hawakutoa tamko lolote kuhusiana na madai hayo. Serikali ya Ethiopia hapo jana ilitoa taarifa iliyowatuhumu wapiganaji wa Tigray kwa kuvishambulia vikosi vya serikali. Pande zote mbili zinalaumiana kwa kuvunja makubaliano ya kusitisha mapigano. Rio de Janeiro. Wasaidizi wa rais wa zamani wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva wanatafuta ushirikiano wa Indonesia na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kama nchi zilizo na misitu mikubwa duniani katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mazingira COP 27 utakaofanyika baadaye mwaka huu iwapo lakini Lula atashinda uchaguzi nchini Brazil. Msaidizi mkuu wa Lula amesema wazo lake ni kuunda muungano unaoweza kupanuliwa baadaye kwa ajili ya kushinikiza maamuzi yatakayozisaidia nchi zinazokuwa kiuchumi kuilinda misitu yao na kuzishinikiza nchi tajiri kuchangia katika gharama hiyo. Mkutano huo wa mazingira wa Umoja wa Mataifa utafanyika huko Sharm el Sheikh nchini Misri mnamo mwezi Novemba. Islamabad. Shirika la Umoja wa Mataifa linalowashughulikia watoto UNICEF linasema mamilioni ya watoto na wanawake wajawazito walioko katika maeneo yaliyokumbwa na mafuriko Pakistan wako katika hatari na wanahitaji msaada wa dharura wa kibinadamu. Katika ripoti yake, UNICEF imesema watoto wanakabiliwa na magonjwa yanayotokana na maji machafu, wanakabiliwa na hatari ya kuzama na kuna hatari pia ya utapia mlo kuwakumba kutokana na mafuriko hayo katika taifa hilo la kusini mwa Asia. Mafuriko hayo yaliyotokana na mvua kubwa zaidi kuwahi kushuhudiwa katika kipindi cha miongo mitatu yamesababisha vifo vya watu 1200 tangu katikati ya mwezi Juni na zaidi ya watu milioni 33 wameathirika, wengi wao wakiwa kusini na kusini magharibi mwa nchi hiyo, maeneo ambayo ni maskini mno. Na hatimaye Kuala Lumpur. Mahakama moja ya Malaysia imempata na hatia mke wa waziri mkuu wa zamani wa nchi hiyo Najib Razak, Rosmah Mansor, kwa kuomba na kupokea hongo kwa mabadilishano na kandarasi za serikali. Rosmah amepatikana na hatia siku chache tu baada ya mume wake kufungwa jela kwa kupatikana na hatia ya ufisadi. Jaji wa mahakama kuu ya Kuala Lumpur Mohamed Zaini Mazlan amesema upande wa mashtaka ulitoa ushahidi wa kutosha kumtia hatiani mke huyo wa waziri mkuu wa zamani. Rosmah ambaye atahukumiwa kifungo jela na kutozwa faini alizungumza na jaji mara tu baada ya kupatikana na hatia huku akibubujikwa na machozi. Rosmah mwenye umri wa miaka 70 alikuwa amekanusha mashtaka matatu ya rushwa anayodaiwa kuyafanya kati ya mwaka 2016 na 17. Mwisho wa habari za kimataifa kutoka Bonn.